Weka imani niyashinde majaribu, nitafanikiwa. Kuishi utakatifu, nione mbingu, nitafanikiwa. Najua hali ngumu zina kikomo, si za kudumu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa mara nyingine tena. Amen. Na naomba nianze kwa kumshukuru Mungu ambaye ameniunganisha na familia hii ya FPCT Kagera. Lakini pia shukrani zangu ziende kwa mchungaji wenu na baraza la wazee na viongozi kwa ujumla kwa kuridhia niweze kuwa mgeni wa Pasaka. Naomba binafsi kabisa niwashukuru kanisa zima kwa ujumla. Tangu nimekuja hapa siku ya Jumatano, mmetumia muda wenu mwingi kuja kusikiliza kile ambacho nilikuja nacho. Wengine wamesimamisha biashara zao na shughuli nyingine. Ni heshima pia ambayo mmenionyesha. Mngeweza kubaki nyumbani na kufanya kuendelea na ratiba zenu, lakini mliona ni bora muweze kujumuika na wachungaji na viongozi kwa ajili ya kufanikisha hii Pasaka. Na kwa muda wote ambao nimekuwepo hapa nimejisikia amani, nimejisikia kuwa niko nyumbani. Nilikuja nikiwa na kilo 69, nitaenda kupima nikirudi nyumbani kama sijaongezeka zaidi ya hapo. Lakini nimekula, nimekunywa na nimehudumiwa huduma zote ambazo ni za msingi ambazo mtu anazistahili. Lakini napokea pia na maua ambayo yamekuja hapa mwishoni. Moyo nyuma ya kilichotolewa ni mkubwa zaidi pengine kuliko hata tunavyoona kwa macho. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuruni nyote kwa kujitoa kwa kiwango hicho hata cha kunivika maua. Mungu awabariki, na nitakuwa na safari baadaye next week, wiki ijayo kurudi Dar es Salaam, na salamu hizi zitafika nyumbani kama nilivyosema, kwa familia zangu zote watajua kwamba nilikuwa hapa, na bila shaka watafurahi kuona kazi nzuri ambayo mmeifanya katika kipindi chote hiki cha siku sita ambazo siku tano ambazo tumekuwa wote. Baada ya kusema maneno hayo, nawashukuruni sana. Tuonane wakati mwingine Mungu akitupa neema. Mungu awabariki. Asante.